Huenda ukawa umezoea kuona swaga na zile style za kinyamwezi kwa mastaa wa kiume tu hapa Bongo, lakini leo nataka nikuletee hii listi ya mastaa wa kike ambao wana swaga na wana zile style za kimambele kabisa. Unaweza ukasema kwamba tuna akina Ice Spice, wakina Cardi B hapa Bongo, yani kwenye akaunti zao mpaka kuscroll vizuri na shindo, kwa sababu ni wanyamwezi sana. Mapigo ambayo wanayapiga ni mapigo ya kimbele. So nitakupitisha kwenye hii listi watazame hawa mastaa kike ambao wao wameamua lifestyle yao kuiweka tofauti kidogo, matatu kwa wingi na unyamwezi ni mwingi sana. So kuna huyu mrembo anaitwa Baby Mia. Huyo ni msanii, anaimba, ana rap, kwa ambao wapo mitandaoni atakuwa wanamfahamu, ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya rap sasa hivi na wanakuja kuja sana. Yeye lifestyle yake ameiweka tofauti kabisa na mastaa wengi wa kike ambao unawafahamu, kwa sababu tumezoea kuwaona wengi lifestyle yao ikiwa ya kuvaa madera, labda magauni, hizo nguo ndo ambazo wanapenda kuzivaa. Lakini huyu Baby Mia kwa asilimia kubwa utamkuta kavaa vipens. Kwanza ukiangalia tu style yake ya tattoo unaweza ukaona sio kawaida, yani kajichora tattoo kama msanii wa kiume. Nadhani huyu inawezekana akawa ndo msanii pekee ambaye ana tattoo nyingi zaidi hapa Bongo. Unaweza ukaona namna ambavyo anazingatia sana unyamwezi. Ukiangalia tu hata style zake ambazo anavaa, anaendana na wale mastaa wa nje wakina Ice Spice, akina Cardi B na wengine ambao wanaishi maisha kama haya. So kuanzia mavazi na kila kitu ambacho anakiishi, yeye mwenyewe anasema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao ni expensive sana kutoka hapa Bongo. So unaweza ukaenda kwenye page yake Instagram kaangalia maonyesho yake mengi zaidi ambayo anayafanya. Mimi hapa nakuonyesha tu baadhi namna ambavyo anaonekana, page yake namna ambavyo ilivyo, na full unyamwezi ambao amekuwa akiishi kila siku, na lifestyle yake ndio hiyo. Sijai hata kuona ameweka public mahusiano yake. Yani nadhani hata watu ambao wanatoka nao wanakuwa ni expensive kwa sababu maisha yake ameamua kuyaweka hivyo. So huyu ni Baby Mia ambaye tumeanza kumtazama hapa. Tunasema ni star ambaye ni mnyamwezi na anaswaga kinoma noma. Ukiachana na Baby Mia, guess what? Mwingine ni Mama Lola Tunda. Huyu tumeanza kumfahamu kitambo sana, kuanzia namna ambavyo anaishi, unajua maisha yake yote. Sio mtu wa training sana, sio mtu wa kiki sana. Ana life fulani hivi la kinyamwezi ambayo watu wengi wamekuwa wakiliishi. Unajua kuwa kwenye unyamwezi kama huu sio kitu ambacho mastaa wengi wa kike wamekuwa wakikifanya, kuanzia lifestyle, hata style zake pia za mavazi, fashion nazungumzia. Style yake ya nywele toka tumeanza kumfahamu mpaka leo hii ni style moja tu, kama Kajala. Yeye huwaga ananyoa low cut, sometimes anaweka bridge, na muda mwingine ndo anakuwa katika muonekano huu wa kawaida, nywele zinakuwa zinaonekana kawaida. Hata mavazi ambayo anavaa unaweza ukaona style zake kwa asilimia kubwa ni suruali au kavaa track, kavaa kipensi. Sio mtu ambaye unaweza kukuta kavaa gauni. Kwa asilimia kubwa Tunda hayo ndo mavazi yake. Pia unaweza ukaona ana tattoo kama ambavyo umeona kwa Baby Mia, sema zake sio nyingi sana. Kwa Baby Mia zimefunika mwili mzima kwa huku juu, lakini kwake yeye ni kawaida, unaona zipo kifuani, kwenye bega, mkononi kwa mbali. So pia napenda namna ambavyo anaishi na mtoto wake, anaishi naye kinyamwezi na yeye mwenyewe ni mnyamwezi. So hizo ndo staili zake, mapigo ya suruali kama ambavyo unaona hapa. Ukishuka chini unakutana na vipens, ukishuka chini tena unakutana na suruali, unakutana na track. So hizi ndo staili ambazo anapenda kuzivaa, na unaweza kusema kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye anavaa jezi kwa asilimia kubwa sana hapa Bongo. Balenciaga. Sio, hiyo ndo mitoko yake, hiyo ndo mitoko ya Tunda, na huo ndo unyamwezi ambao tunauzungumzia kwenye lifestyle yake. So yeye pia ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Ukiachana na Tunda, mwingine ambaye tunasema ana swaga zaidi Bongo ni huyu dancer anaitwa Shulei Kipepeo. Alikuwa ni dancer wa Diamond, dancer wa Harmonize, lakini sasa hivi ni kama amepoapoa kidogo. Hapa katikati alikuwa anakuja vizuri sana, lakini kuna watu ambao wamekuja kuchukua nafasi yake. So yeye pia mapigo yake unaweza kaona namna ambavyo anavaa staili zake kama hivyo za kinyamwezi, kuanzia staili ya nywele na kila kitu ambacho kinamhusu yeye, waga awi kawaida yani. Mpaka kuna posta zingine hapa sitaweza kuziweka kutokana na staili zake za mavazi, namna ambavyo anavaa, kwa sababu ni mnyamwezi sana na anazingatia unyamwezi, staili zake. Unaweza kuona mapensi anayovaa kama haya ni mapensi ambayo anavaa akina Chino, akina Diamond, mapensi makubwa yale. So hizi ni style pia ambazo yeye anazivaa, na hapo alikuwa ana perform kwa sababu sasa hivi anaimba pia, sio kudance tu peke yake. So huyu Shulei Kipepeo Ameingia kwenye list yetu siku ya leo, tumemtazama hapo na unyamwezi wake kama ambavyo unaona. Ukiachana na huyu mwingine ambaye anaswaga zaidi ni Ashurei. Huyu ni dancer wa Zuchu, lakini pia amekuwa akidance na Diamond, amekuwa karibu sana na familia ya WCB, amefanya kazi na mastaa wengi sana. So style zake pia ndio hivyo. Unajua hawa madansa kwa asilimia kubwa ndio wanakuwa wanyamwezi sana, yani waga wapoi. Unaweza kuona hizo style ambazo wamevaa hapo ni kama style za kiume, au sio? Wengi wamekuwa wakizivaa. Unaweza kupita kwenye peji za wanaume ambao wanaipenda sana fashion kama madansa na watu wengine, utakuta hizi style ambazo zinavaliwa, kuvaa black bandana juu, kuvaa bandana, hiyo so black, hiyo ni bandana, lakini style nyingine pia ambazo zinamhusu huyo Ashurei, huyu ni Ashurei by the way. So hizi ni style zake ambavyo unaona na unyamwezi wake ndio huo. So tumemtazama kwenye list yetu, ameingia siku ya leo hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Judith Actress, mwigizaji wa Jua Kali. So huyu ni kama kaupoza kidogo ule unyamwezi, tofauti na wengine ambao tumezoea kuwatazama wanakuwa wavagi hata madera au nguo nyingine au magauni kwa sana. Huyu huwaga anavaa hizo style nyingine kama magauni, madera, lakini unyamwezi kwake ni kitu ambacho anakizingatia pia. Ukiangalia anavaga mpaka kanzu, yani kwa ajili tu ya style na fashion na vitu vingine kama hivyo. Itakuonyesha ile post ambayo alikuwa amevaa kanzu, alitokelezea kama wa kiume fulani hivi, lakini ni wa kike, na unyamwezi ndio kitu ambacho amekuwa akifanya kila siku. Lakini unaweza ukaona hizi low cut sio tu kawaida, watu wa kawaida ambao waga wanazivaa, wanyamwezi wengi ndio waga wanavaa hizo style za low cut. Lakini nadhani ile posti ya kanzu kaifuta, ilikuwa amepiga picha amevaa kanzu fulani hivi nyeusi kali kinoma noma, lakini sasa hivi naona sioni kwenye ukurasa wake wa Instagram, so inawezekana kama ameifuta. Lakini ukitaja Wanyamwezi ambao wanaswaga zaidi hapa Bongo, huwezi kuliacha jina la Judith Actress kutokana na staili zake za mavazi ambazo amekuwa akizivaa kwa muda mrefu, na anavaga pia vipensi, unaweza ukavikuta vipensi kwenye peji yake. Lakini ukiachana na Judith Actress, mwingine ambaye tunamfahamu na tunamtambua kabisa ni Official Nai. Nai amekuwa Mnyamwezi, yeye mwenyewe anajiita Mnyamwezi mwenye swaga zaidi, na staili zake nyingi ambazo anazivaa zinakuaga kwenye mtindo huo, lakini sasa hivi ni mpenzi wa mtu bwana. Jana nimekutana hii video ambayo inamuonyesha akiwa na Pacome. So kama penzi lao sasa hivi limekuja kuwekwa public, lipo official, nitakuonyesha hii video ambayo naye alikuwa anaonekana yupo na Pacome. Of course ilikuwa ni TikTok, live TikTok, ambayo ndugu yake alikuwa live na yeye ndo akaonekana akiwa na Pacome wakiwa kwa pamoja. So hii video yenyewe ndio hii ambayo walikuwa live na Pacome mpaka watu wakaja kujua kwamba hawa watu kweli wana date na wako kwa pamoja. So kama umeona kwa mbali hapo ameonekana Pacome, lakini mdogo wake akaja kuficha ili asionekane public, labda mwenyewe hataki kuweka hili penzi hadharani. So hapo nilikuwa nakugusia tu hiyo story, lakini ukizungumzia Unyamwezi, Official Nai ni Mnyamwezi kinoma noma ambaye tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu. So hii ni list ambayo nimekuwekea hapa ya hao warembo wa kike ambao ni Wanyamwezi sana, ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye game ya fashion na vitu vingine pia. Unaweza kuniandikia kwenye sehemu comment ni upi ambaye unaona ni Mnyamwezi zaidi mpaka sasa. Let me know in comment section, unaweza kuniandikia hapo.